Tena kama kawaida na comment nyingi sana nimetumiwa. Nimetumiwa comment nyingi sana kuhusu WhatsApp, jinsi gani ya kufanya WhatsApp yako isionekane kwa online, una chat bila kuonekana online. Huwa sifanyi kitu bila comment. Ukinitumia comment yoyote channel yangu hii, huwa ndo nakifanya. Chochote unachokitaka comment chini, nikuoneshe jinsi ya kufanya. Ni vitu vidogo sana. Kama hivyo. Na sasa tunaenda kuanza kitu chetu tunachokitaka. Na sasa ni kitu unafungua WhatsApp yako. Ukishafungua WhatsApp yako, unashuka hapo chini hapo kulipoandikwa setting. Kama hapo unaona naingia, alafu naingia hapo juu kulipoandikwa account. Alafu naingia hapo juu kabisa kulipoandikwa privacy. Hapo yote unavyoona hiyo juu hapo ni last seen. Ni unashuka chini hapo kama unavyoona nobody. Manake yani hamna mtu yote ataujua kama uko online. Ukiwa una chat huonekani kama uko online. Na hapo chini kabisa kwenye tiki hapo, hiyo tiki unaiona hapo iliyopigwa hapo tiki, hiyo ni inaonesha kama message umeifungua, itamletea kule tiki mbili. Atajua kabisa wewe umeiona message yake. Lakini ukitaka asione kama wewe umeisoma wala umeiona message yake, unatoa tiki kama hivyo nilivyotoa tiki hapo chini. Ukishatoa tiki hapo chini, hata akikutumia message ukifungua, yeye haoni kama umeifungua message wala nini. Hamna shida, ni vitu vidogo sana. Ukitaka kurudisha kama kawaida, unaweka tiki hapo. Ukifungua message ya mtu ataona umefungua kama umeisoma. Lakini kama hutaki, unatoa tiki tu, mtu hakusomi yani. Unachati naye lakini hakusomi kama umeiona message yake wala umefanyaje. Na hapo juu kama kawaida, ukitaka kurudisha watu wakuone online, unabonyeza tu kwenye last seen hapo juu, unarudisha vile vile ulivyokuta, ile ya juu kabisa unaibonyeza, ushaibonyeza safi kabisa. Hii ni channel yenu pendwa kabisa ya Kam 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 Ilo. Chochote unachocomment ndo tunaenda kukifanya. Sifanyi kitu bila comment. Bye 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 bye.